Dangote, Niambie udugu wangu mwenye jambo lako, Tifa mwenye Tifa mjini.
Niambie cholo mwamba. Sijakuona siku nyingi.
Ndugu yangu nipo.
Kwani ndugu yangu siku hizi umeacha kuuza maembe?
Ndugu yangu bwana, maembe ndugu yangu sasa hivi kidogo changamoto mwanangu, magari sasa hivi kule Msanga hayaendi hapo katikati limepiga mvua, limepiga mvua udugu wangu, magari hayapandi, mlima unateleza wakula kule.
We. Na wewe nikikuona mtaani kwangu ujue una jambo.
Nakwambia vipi, sio nina jambo, nina mijiba jambo.
Eh?
Yaani nilikuwa maskani, unajua maskani nafuta futa vitu. Mimi sijui sina pikipiki, lakini pale nafuta ombea ombea fulani hivi.
Eh. Eh.
Sasa nipata za ndani pale, Madevu anatembea na mwanafunzi.
Mm. Mama. Shoga yangu tena hayo mambo ya Madevu.
Eh.
Usiniambie udugu. Nyumba yangu inawaka moto na mume wangu kwa ajili ya huyo huyo Madevu.
Sasa Madevu mwanafunzi na yeye sio mwanafunzi, maana Madevu nakaja kwenye nyumba yako karibu anakutaka na wewe au?
Aka, bora angekuwa ananitaka.
Eh.
Tungeongea kikubwa.
Uh-huh.
Madevu atembea na mwanafunzi. Mimi nikamwambia kuna dada mmoja anaitwa Sabi.
Ngoja kwanza. Kuna dada mmoja anaitwa Ashura. Huyu tena mwingine.
Sabi ndio nilimwambia mimi.
Sabi. Eh.
Asiende kumwambia mume wangu ndugu wangu.
Mtume.
Ndoa kazi dada. Yaani hapa yenyewe ninapokuambia sikai moto, sinyanyuki moto.
Ndoa tamu. Eh. Na ukitaka kujua ndoa kazi, toka ndani ndoa yako, toka nje utaona. Ndoa tamu, sija kukwambia mtu Dangote.
Ah, bwana we. Hata wewe bwana.
Sasa sikia nikwambie, sikia usiondoke, hizi ndo za ndani. Unajua ni kwa mtu kanipanga, anaambia mimi nisimwambie mtu, kaambia choro kaa nazo. Ila nisimwambie mtu sio kwako wewe Dangote.
Ah, huwezi kunificha.
Kweli simwambie mtu kwa Dangote.
Lako kugandisha.
Huyo mwanafunzi ana mimba.
Mama. Si miaka 30 hiyo kwa Madevu.
Ila hiyo simwambie. Mimi nimeambiwa nisimwambie mtu, yangu akasema sio kwa Latifa.
Ah, simwambie.
Mimi lazima yani wewe kaa nazo tusikie kama kweli.
Eh.
Uje mimba kama kiazi kinapasua.
Kweli.
Tutakiwa sasa ile ya Madevu.
Eh. Simwambii.
30. Mwe mwanangu sana.
Udugu wangu. Hapo umelileta kwa mtu.
Nakwambiaje?
Hapa.
Hapa ni sana nyumbani.
Umelificha kwa mwenyewe.
Nikisikia Latifa amesema wewe.
Ah, siwezi kusema.
Mimi nimwambia simwambie mtu.
Ah, siwezi kusema. Ila tu wewe naye.
Na ukisema mimi nakuruka. Ah, amefutimia sijakwambia.
Ah ah, wewe naye upunguze.
Aka, niache kashaya timba. Na ukisema mie simo. Simo Dangote.
Basi na wewe huko usitangaze tangaze.
Namwambia nani tena?
Ah, shoga yangu nakujua.
Sina mtu zaidi ya Latifa mimi.
Ah.
Sasa Madevu, tumeshaenda kupima, umeona hali halisi? Tumepata majibu. Usiname hivyo. Tunafanya nini sasa? Wewe unafikiri mama atanielewa mimi nyumbani nikimwambia mjamzito? Vipi kuhusu shule? Sasa mbona ongei chochote?
Ashura, hivi unafikiri nitaongea nini? Unafikiri nitaweka wapi sura yangu? Eh? Kama tumeweza kuthibitisha sasa katika vipimo kwamba wewe ni mjamzito, vipi mama yako akifahamu? Na umeshaniambia mama yako anakuwa mkali sana. Unafikiri mimi nitaweka wapi sura yangu? Jamii itanitizama vipi? Ndio maana mimi nakuomba sana, hii mimba tukaitoe.
Rudia tena.
Hii mimba tukaitoe ili maisha yangu mimi yawe salama, ili wewe uendelee na masomo na mimi maisha yangu yawe salama. Tukitoe hii mimba, mimi nitaongea na ndugu yangu anipatie hata pesa kidogo tu, twende pale hospitali tukatoe hiyo mimba.
Sasa hapo ndo unaponichanganya. Wewe maisha yako yawe salama afu maisha yangu yawe hatarini? Unataka nife? Unataka nife? Kwa mimi nife wewe uendelee tu kufanya mambo yako.
Labda nikuulize swali. Kwa hiyo uko tayari kuzaa kwa sasa hivi, si ndio? Yaani wewe tayari upo tayari kuzaa, kwamba wewe umeshajipanga unataka kuzaa. Wewe upo kwa mama yako pale, unaishi kwa mama yako. Eh? Na kama unavyojua hali ya mama yako ilivyo na nyumbani kwenu, kwamba hata wazazi baba yako hayupo. Ulishanieleza kuhusu maisha yenu. Sikujua mimi kwamba hii itatokea. Sikujua.
Ukuwa makini.
Kwa hiyo mimi sikuwa makini.
Eh, ndio kuwa makini.
Ni mara ngapi mimi nilikuwa nakuuliza kwamba Ashura leo siku salama? Ulikuwa unanijibu mimi vipi?
Kwani mwenyewe ulikuwa hujui au ulikuwa uoni?
Sasa mimi najua kwa sababu mimi ndo na majira ninayo mimi. Majira ninayo mimi.
Bwana, hivyo vyote 9, 10 mimi mimba sitoi. Sitoi kabisa, mimi maisha yangu bado nayataka, nataka kusoma, nataka kila kitu.
Tarehe hapa bado hata sijazianza. Haraka tu za kujifanya mimi kujua mapenzi basi. Mimba sitoi. Kufa mimi sitaki. Wewe nitoe mimba nikifia mule ndani. Hivi umenichoka eh? Tafuta njia nyingine, mimi mimba sitoi.
Mimi ninachokuomba na ninachohitaji ni kuhusu utoe hiyo mimba.
Yaani kweli unachekesha. Yaani kipindi chote hiko umenitumia, umenigaragaza garagaza, ulikuwa una enjoy eh? Hmm? Ukujua kama mimi mwanafunzi, leo unajua mimi mwanafunzi.
Okay. Anyway, hakuna shida. Nitajua mwenyewe nafanya kitu gani. Lakini najua kabisa wewe kwa makusudi, wewe kwa ridhaa yako unataka mimi niende jela. Sikujua kwamba wewe mtoto unanichukia kiasi hicho. Sikujua unanichukia kiasi hicho. Unataka mimi niende jela nikafungwe. Kwa sababu kama wewe una ujauzito, unafikiri leo na kesho watu wameshakujua wewe na wewe ni mwanafunzi, mimi nakuwa kwenye hali gani?
Leo ndo naligundua hilo. Leo ndo unalijua hilo we madevu leo unalijua hilo. Hmm? Siku zote uliweka phone au uliweka bluetooth?
Yaani natamani hata nikupige ngumi kwenye hilo tumbo lako, hiyo mimba iharibike, hicho kiumbe kitoke. Kwa sababu unaniharibia mimi maisha yangu, unaniharibia mimi maisha yangu, na ukiwa unajua na ukiwa na akili timamu na unafanya makusudi kuniharibia maisha yangu. Na labda nikwambie kitu kimoja, sitafungwa, nitaondoka.
Nenda. Kwani umeshikwa na kamba? Nenda. Tuone utaishia wapi. Ndevu zile. Kaka. Changanya.
Eh, shoga yangu afadhali nimekuona.
Kuna nini tena?
Aya, wewe juzi umekuja nyumbani kwangu umeenda umegeuza kwa mume wangu. Kitu gani?
Hivi wewe muda gani ambao mimi nageuza mambo yako unayosema wewe?
Mume wangu kayajuaje? Na ulikuja nyumbani kwangu kumkuta kayajuaje?
Mume wako nao kibakuli.
Eh, dada mkavu wewe. Wewe si una ndoa yako wewe. Kwa nini unapenda hivi mimi sikai na mume wangu wala kwa ajili yako? Kwa nini?
Kwa hiyo kama na ndoa yangu, wewe ndoa yangu inakuhusu nini?
Dada, pambana na hali yako.
Baki na ndoa yako. Sijui umenielewa.
Yaani na tena nikiachika iwe kuroga iwe kwa mganga, dada kaka yako atanioa.
Mimi mwenyewe ndio kungwi wa waganga, wala hata uniwezi.
Afu nimekuona.
Shida yako?
Shida yangu nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe na dada yako mna ajenda gani?
Ajenda gani?
Nasikia hapa mtaani yule dada yako anaitwa nani sijui Ashura eh.
Ashura.
Nasikia mara anatembea na madevu, mara sijui na cholo, mara na nini. Hizo ajenda ninazozisikia mtaani ni za kweli?
Si ukamuulize. Kwani mimi ndo nafanya hayo mambo au yeye?
Na ndio maana nimekuuliza wewe.
Sijui.
Nimekutana na wewe na ndio maana nimekuuliza.
Sijui.
Hivyo vitu mnavyovifanya hivi.
Wangapi?
Wewe si dada yako yule?
Hata kama dada yangu, wewe ulishinda nini ukamfuata ukamwambia? Mpaka niambie mimi wewe vipi wewe?
Mimi nawaambieni tu. Mnavyovifanya sio vizuri. Kama mnadili na masomo, dilini na masomo. Mkiendekeza hivyo vitu hivyo vya mtaani mtaani, vichipsi, sijui vimayai, sijui vikacholi kacholi, sijui vinyanyanyanya.
Na unataka?
Mimi mimi naogopa miaka 30 alafu msimu huo Masamia hataki chochote, ni nyundo tu.
sasa
Kwa hiyo mimi nawaambieni ni hayo tu machache. Mimi ngoja niendelee na safari yangu.
Ashura, nimetoka nimerudi, kila nilichokiacha nimekikuta hivi hivi kilivyo. Una shida gani?
Kwani mama, mimi si nilikwambia najisikia vibaya?
Mbona hata sielewi magonjwa yako yanavyoendaenda.
Sasa mama, uelewe nini hapo?
Nimeacha hivi vitu kama vilivyo, narudi nakuta tena hali hii. Ina maana huna unachofanya shuleni wala ukishinda nyumbani huna unachosaidia. Una shida gani?
Mama, si nilikwambia najisikia vibaya.
Hapajapikwa, hapajaoshwa vyombo. Una shida gani mwanangu? Na hata sijui panapikwa nini leo. Naona dagaa wapo tu hapa, mboga za majani ndio hizi nimeziacha hapa zilipo. Panaliwa nini hapa leo?
Hata hizo mboga za majani zinaliwa.
Ashura, bado nakusihi mwanangu, una shida gani?
Kwa hiyo mimi na shida gani? Mimi naumwa kichwa, najisikia vibaya. Kuna shida nyingine?
Sawa, kama una shida nyingine, nimechoka kukutibia kila siku, na kama unavyojua pesa hatuna, biashara yetu tunayofanya ni ndogo. Nikirudi unaumwa, inaenda hospitali. Tuna hali mbaya sana ya kipesa. Kama huna unachoumwa na bado unalala ndani, huna unachoumwa bado uendi shule, mimi kama mzazi naelewaje?
Naelewa hivyo hivyo, mimi naumwa basi.
Ngoja niende kwa mama wawili nikazungumze naye, nikute mmeshapika, nitarudi muda si mrefu. Vipi ndugu yangu?
Salama, kwema hapa.
Kama hivyo hivyo.
Kwema hapa.
Hapa hata sio kwema kwa kweli. Ashura anasumbuliwa kweli na homa, ni karibu mwezi sasa. Nikitibu hiki kinatokea hiki, nikitibu hiki kinatokea hiki, mpaka nakosa amani.
Mama Ashura, huenda kalogwa huyo. Maana waja wa mtaa huu, mwanao unajua sasa hivi kashakuwa superstar. Kila kona Ashura, kwenye chipsi Ashura. Tayari hapo ashamloga. Huenda kiini macho tayari. Yaani huenda
Amelogwa. Sasa nafanyeje?
Sikia nikwambie Mama Ashura, mimi na mtaalamu wangu. Mtaalamu wangu konki, kila kitu anakiona. Sasa kama uko tayari, mimi nitakupeleka.
Hapo kwenye wataalamu hapo ndo kwenye shida. Baba yao hakuwahi kabisa kushiriki hivyo vitu, na alikuwa anavipinga siku zote. Hauna mtumishi wote unayemjua wa Mungu twende naye?
Kaka, mi mambo ya mtumishi hata siyajui. Mimi ukiniambia mambo ya mtaalamu nitakupeleka, lakini mambo ya huko, mambo sijui ya kuombewa ombewa, kaka.
Basi kama hujui hilo, nitafutie hata ustazi unayemfahamu.
Wewe ukiwa tayari niambie, nitakupeleka huko kwa mtaalamu.
Mbona kama hujalizika shoga yangu?
Sasa nisilizike nini mama Ashura? Wewe si unajua mimi na wewe damu damu jamani. Haya, wewe ukiwa tayari utanipigia simu.
Basi nitakwambia nitakavyoamua, nitakupa taarifa.
Haya.
Nilichokwambia kabisa, hebu tumia busara na hekima.
Sasa hayawani yako, hayawani wako kalipata mwenyewe, mimi nifanyeje?
Sasa Mtu anakuja hapo unaanza kumtukana. Sasa mimi yule dada amenifuata kule anaanza kuniambia.
Kaja mwenyewe.
Wewe kama kaja mwenyewe ndio lazima umtukane.
Ndio.
Wewe kumtukana yule.
Ndio.
Kwa nini?
Nyie wapenzi, nyie wapenzi hadi kakufuata hapa alikuwa mnaenda wapi?
Hivi sikiliza nikwambie.
Kwa hiyo wewe madevu kachukua huyo mwanafunzi, wewe umeamua kumchukua yule mshangazi, sio mshangazi.
Mwanamke sasa umeanza kunipanda kichwani nakwambia. Umeanza kunipanda kichwani.
Ndiyo bwana we.
Hivi mimi naacha kutembea na yule?
Ndiyo, mwanamke wako.
Una uhakika kama ni mwanamke wangu?
Ndiyo.
Wewe unajuaje kama amekuja hapa kwa mambo mengine?
Kwa nini akufuata hapa hadi nyumbani? Yaani mmeona mnidharau mpaka mje nyumbani kwangu.
Hivi wewe umekaa hapa, kaja mtu kukuulizia, si lazima umumpe bana. Bana,
Ila alianza mwenyewe kunitukana na mimi ndio maana nikamchamba.
Ah, sasa unaanza kunipanda kichwani.
Eh, huyo kafiri mwenzio.
Unaanza kunipanda kichwani.
Ndiyo.
Nitakupiga. Sijawahi kukupiga
Tena hilo swala la kunipiga ndo nalitaka.
Nalitaka hilo swala la kunipiga ndio nalitaka. Niguse.
Sijawahi kukupiga. Usifikiri basi ni kuacha kukupiga mimi na kuheshimu sana. Na nakuheshimu sana. Nitakupiga, nitakufumua.
Hebu nipige, nipige mwili si hapa, nipige.
Nitakutufua tufua.
Nipige, nipige. Nipige.
Sasa bwana unasogeza shavu lako huko pembeni kama wewe kama kweli mwanamume.
Ila wewe unatafuta tu sababu. Unatafuta sababu kwa kweli. Kama umenichoka niambie. Sio kuniletea wanawake zako hadi nyumbani.
Kama wewe mwanamke kwa nini umesogeza shavu pembeni?
Niguse, niguse.
Alafu naomba tuheshimiane. Rudi ndani kaendelee na mambo yako. Alafu tena urudi tena.
Na sifanyi kazi yoyote. Yaani leo utapika, utafua, utaosha vyombo. Sifanyi kazi yoyote. Yaani wewe ni mwenzako ndio unafanya sisi tunapigana. Na nimekwambiaje leo sifanyi kazi yoyote. Utapika, utaosha vyombo, utafanya usafi na sifanyi kazi yoyote.
Nakwambia hivi, naondoka. Ukirudi mwanaume au nani?
Uende uko wahi kurudi ufanye kazi zako.